Tuliwauliza mnaenda kufanya nini? Tumeenda tumechumbia huko mwanamke, mara wanasema wanatafuta wanapeleka nini? Wanapeleka habari, wameoa huko kwa mtu ambaye wanamsema hata hatumjui. Walikuwa na kabeki kidogo, beki ila tukalicheki tukakuta kuna kisu, kuna simu pamoja na suruali. Kusema kwamba hawa mbona hawa hawaeleweki. Wakirudia tena kuuliza neno lingine tena wanasema neno jingine. Kwa kweli hapo ndo tulishindwa. Sasa kabla ya kuwahoji hapo mwana ndo ukaja wa sehemu nyingine.
Kutokea tukio hilo la kupigwa watu wawili wakiwa kwamba nasikia kwamba wajambazi, mimi nilikuwa sipo, nikasikia tu mwano kutoka nyumbani, nikapigwa simu nikakuta polisi wameshafika, nikalikuta hilo tukio, tukaanza kuwapakiza tu kwenye gari tukawaingiza humo humo. Mambo mengine nilikuwa sikuwepo.
Wengine tunasema kwamba hawa watu tusiwapige kwanza, tusubiri kwanza, hata kama mkitaka kuwaua tusubiri kwanza na nanili yao tuone ushahidi wao, au tuwaambie kwamba twendeni mlikoangusha nini zile kuku pamoja na mpunga. Lakini watu wanazidi kuwa wengi, mheshimiwa, hawakutaka kutuelewa na wala hakutuelewa chochote. Tukasema kwamba basi mtendaji akiwepo, mtendaji akawa anazuia, wanamwambia kwamba we mtendaji, hawa watu ukiwapeleka Misungwi tutamalizana na wewe. Mtendaji alipoambia hivyo, ndo akapiga simu. Walikuwa sio wa Mwaniko, wao wa Mwano walikuwa wengine. Sisi wa Mwaniko tulikuwa tumekaa tu, tulikuwa tunawazuia, lakini tulishindwa. Wakaja tena wengine, mwano wengine. Ule mwano mwingine ulikuja na mawe, ukaanza kupondea kwa mbali kama hapo kwenye gari. Watu wote tukapisha, tukauacha huo mwano. Kwa kweli tulishindwa kuzuia huo mwano. Walipiga, walipiga tena, ulipopiga wakaja tena wengine wa kutokea Kwimba. Walikuja zile pikipiki zilikuwa kama tano hivi, na wenyewe wakafika tena kupiga, wanasema tu ndo hawa. Wakapiga, wakawapiga, wakawapiga, kisha wakasema kwamba watu wachome. Wakawasha pikipiki yao, pikipiki wameipiga, wakawasha, wakaichoma moto na pikipiki.
Naitwa Abduli Abedi, ni afisa mtendaji wa kata ya Mwaniko. Lakini pia kiongozi, kuna kidogo niseme jambo, kuna tofauti kati ya mwano na kalakala. Kwenye kijiji tunakuwa na utaratibu wetu. Kama mhalifu tunamshuku na tuna kalakala tunaitisha. Wanakijiji tunakusanyika kama hivi tulivyo. Hawa makamanda wa sungusungu wana adhabu ndogo ndogo, anaweza akampa yule mtu akakiri. Akikiri basi tunajiwekea, kuna adhabu zipo ambao kijiji wamejiwekea, familia ile inajikuta inapata ile adhabu. Na zile tabia zinakuwa zinafanyaje, zinapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini ukisikia mwano, mwano ni kama tukio fulani la wauaji. Yaani hata ukisogea inawezekana na wewe ukakumbwa na huo mwano. Ndio maana unaona kwenye maelezo mtu anasema ah, huu mwano sasa ulikuwa mwano. Yaani anashinda kusema kwa sababu ule mwano ukiingia kati tofauti na kalakala. Kalakala unaweza ukaingia kati ukatoa elimu kama mtendaji, jamani, hiki mnachokifanya ni ukiukaji wa sheria, huyu anatakiwa aende mbele. Lakini kwenye mwano watu wanakuwa na silaha, kwa hiyo inakuwa kama ni jambo fulani la mauaji ambao mtendaji, mwenyekiti wote ukiingia pale utambuliki, unashambuliwa.
Naitwa Hezron Utonja, mwenyekiti wa kijiji cha Mwaniko. Tulikuta tayari wameshachoma na moto kutoka kule ofisini. Yaani hivyo hivyo tu, huwezi ukajua kini kimetendeka pale, maana ghafla ghafla. Jukumu ambalo tumeshalipanga na watendaji wangu ni kwamba kesho tulikuwa na ratiba yetu haijabadilika. Tufanye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ndani ya kijiji hiki, tuite viongozi wote wa sungusungu wenye vile vitongoji wote tukutane, na mtendaji wa kata pia tulikwisha zungumza naye pia, ili kwamba tuwape watu elimu matukio yawezekana pale, kwa sababu unajua afante elimu ya kwamba hapo siwezi kujua kwa sababu nilikuwa ndani. Wote kwa ujumla tunajua inasambaa wote kwa ujumla.